Na ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, nipo katika wilaya ya Chato iliyopo mkoa wa Geita, na moja kwa moja hapa tunaye mkuu wa wilaya hii ya Chato. Na mheshimiwa, mimi naitwa David King, ni hapa ni BUHONGWA TV kutoka Buhongwa katika mkoa wa Mwanza, na tayari hapa kuna ligi ambayo unaanzisha inaitwa Chato Samia Cup. Watu wanapenda kujua ligi hii iko katika mfumo gani hasa mheshimiwa?
Naitwa Deusdedith Josephat Katwale, mkuu wa wilaya ya Chato. Tumeanzisha ligi ya wilaya, ligi ambayo itahusisha kuanzia ngazi ya kijiji, kwamba kila kijiji kitakuwa na timu na mashindano yataendelea kutoka kwenye ngazi ya kijiji tutakwenda ngazi ya kata, kutoka ngazi ya kata tunaenda kwenye level ya tarafa na hatimaye fainali kwenye ngazi ya wilaya.
Kwa nini muipange jina la Chato Samia Cup? Lengo kuu, kwa nini uite jina la Samia? Asante, karibu.
Lengo lake ni kwanza, tunatumia ligi hii kuhamasisha shughuli za maendeleo, lakini tunatumia ligi hii kwa ajili ya kuwaleta wanachato pamoja, lakini tunatumia ligi hii kwa ajili ya kukuza vipawa na michezo mingine katika wilaya yetu, ikiwa ni sehemu ya sera na utekelezaji pia wa ilani, lakini pia msukumo mkubwa sana ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mkazo. Tumeona Mheshimiwa Rais alivyojitoa kimasomaso kwenye wakati ule tulivyokuwa katika mashindano ya kimataifa. Mheshimiwa ameonyesha nia yake ya wazi kusapoti swala la michezo. Sasa sisi Chato ni nani? Lazima na sisi tujitoe kimasomaso kwa ajili ya kusapoti michezo katika wilaya yetu. Lakini pili, kwa kutokana na kwamba Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana katika wilaya yetu kwa ajili ya shughuli za maendeleo kwenye eneo la kilimo, kwenye eneo la sekta ya elimu, kwenye eneo la afya, kwenye eneo la miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo tumeona kwamba tumwenzi Mheshimiwa Rais kutokana na kazi yake kubwa nzuri anayoifanya katika wilaya yetu kwa kuita kombe hili au ligi hii Chato Samia Cup.
Ukiachana hilo, mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa nini mnatumia ligi hasa mheshimiwa?
Ligi hii tunaitumia pia ikiwa ni sehemu ya kampeni ya kuhamasisha shughuli za maendeleo katika wilaya yetu, ikiwemo swala la kilimo ambalo kwa kweli sisi Chato kilimo tumeipa nguvu kubwa sana.
Umesema kwamba mnaanza na vijiji, kata, tarafa hadi wilaya. Wilaya hii ya Chato ina zaidi ya vijiji 115. Pengine unaweka haja hapa ufafanuzi kiundani hasa na zile zawadi kwa washindi likoje hasa hili mheshimiwa mkuu wa wilaya?
Nimesema kwamba timu zitakazoshiriki ni kutoka kila kijiji. Tuna vijiji zaidi ya 115 katika wilaya hii. Tumehamasisha katika ngazi ya vijiji viandae timu zitakazoshiriki kwenye ligi. Mkuu wa wilaya kama mdhamini mkuu wa ligi hii nimejitoa kwamba tutawapa mipira kila timu itakayoingia kwenye ligi. Kila timu tutaipa mpira kama sehemu ya motisha ya kushiriki ligi hii. Lakini mtakapofika kwenye robo finali, timu zote zitakazofika kwenye robo finali tutazipa majezi, na mwisho wale washindi sasa wa kwanza, wa pili, wa tatu tutawapa zawadi nono.